Mwezi wa 12 mwaka 2023 linaanzishwa kundi la vijana pamoja na wanawake ambao linaendesha vuguvugu la kujitolea la kuleta mabadiliko ya kifikra, kiuchumi, kisiasa, kijamii, hasa katika fursa mbalimbali. Lakini 2024 kundi hilo linakwenda na kufahamika kwa jina la TK Movement, Taifa Letu Kesho Yetu, na uzinduzi unafanyika kule katika makao makuu ya nchi ya Tanzania jijini Dodoma, ambako huko kulikuwa kuna mambo mengi yaliyoweza kujitokeza, na hapo ndipo habari kubwa zikaweza kusambaa ndani ya Tanzania pamoja na nje ya Afrika Mashariki kwamba ipo taasisi inayofahamika kwa jina la TK Movement, Taifa Letu Kesho Yetu. Kumekuwepo na maswali mengi yanayojitokeza ndani ya wanajamii, lakini vile vile wanasiasa, lakini makundi mbalimbali ambayo yamekuwa yakihoji juu ya TK Movement ni nini. Watu wengi wamekuwa wakihoji bila kupata majibu, lakini mengi yamekuwa yakiendelea kujitokeza. TK Movement ni kikundi ama ni taasisi na ni mtandao wa vijana pamoja na wanawake unaoleta vuguvugu la kujitolea na kuleta mapinduzi ya kifikra katika jamii na kuhimiza hasa ushiriki kwenye fursa mbalimbali. Lakini pamoja na hayo majibu, bado kuna mambo mengi ambayo tunatamani sana kuweza kuyafahamu. Wameanzaje? Nani ambaye ni mwanzilishi wa TK Movement? TK Movement inadhaminiwa na nani? Na nini lengo lao? Lakini yote kwa yote hayo, tumepata fursa ya kumkaribisha mratibu wa TK Movement mkoa wa Mwanza, na hapa namzungumzia Abdurrahman Khalfan Kange ambaye yeye ndiye mratibu mkuu wa TK Movement ndani ya mkoa huu wa Mwanza, na tutakuwa na nafasi ya kuzungumza naye takriban dakika 30 tukiweza kujua masuala mengi kuhusiana na movement hii, nini wamefanya na nini lengo, lakini mambo mengi sana tunaweza kuyafahamu. Unayo nafasi ya kuweza kushiriki pamoja na sisi kupitia ujumbe mfupi wa maneno, lakini pia unaweza ukatufuatilia kupitia mitandao yetu yote ya kijamii, Facebook, YouTube na Instagram kwa kuandika News Update Media, na utaweza kupata mambo mengi hapo. Mimi naitwa Mansuri Jumanne ambaye ndio mwongozaji wa kipindi hiki, na hapa tupo kwenye hoja kwa hoja. Karibu sana Abdurrahman Kange, mimi nakukaribisha sana, karibu sana katika kiti cha hoja kwa hoja.
Asante sana ndugu Mansur, karibu sana.
Hongereni kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya.
Nashukuru sana, tunafanya kazi ya taifa letu.
Mimi inawezekana nimedodosa dodosa tu, lakini sijapita ndani zaidi. TK Movement ni nini?
Tunapoizungumzia TK Movement, unasema kwa kifupi, TK Movement maana yake ni taifa letu, kesho yetu. Ni mtandao wa vijana unaoendeshwa kwa vuguvugu la kujitolea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania ili kuleta mapinduzi ya kifikra na jamii, tukiamini katika mgao sawa na rasilimali ni haki kwa kila raia. Lakini vile vile tunapoizungumzia TK Movement inaunganisha makundi mbalimbali, vijana, wakina mama na hasa watu wenye ulemavu katika sekta moja ama nyingine, tukiamini katika kuchochea maendeleo katika masuala ya fursa ya kiuchumi, kijamii, katika masuala ya kiutamaduni, ya kidijitali, bila kujali itikadi ya dini zetu, ukabila wetu na ukanda, ili tukiamini katika ukanda hakuna masuala ya Utanzania. Kwa maana tunaamini Tanzania ni moja, kwa maana hiyo hatujali itikadi zote, sisi tunasema TK ni taifa letu.
Nataka nifahamu idea ama wazo la uanzishwaji wa kwanza TK Movement ni taasisi, ni NGO, ni chombo cha serikali, ni chombo cha chama ama ni nini?
TK Movement ni taasisi ambayo imesajiliwa katika utaratibu wake wa shirika.
Okay.
Kwa maana hiyo ni taasisi ambayo si ya kiserikali, ni taasisi ambayo inaendesha shughuli zake za kawaida ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania tunapozungumzia diaspora. Kwa hiyo TK Movement iko katika utaratibu huo.
Na imesajiliwa kama shirika, ni taasisi.
Yeah.
Aliyesajili TK Movement ni nani?
Unapokuwa unazungumzia kusajili lazima kuwa kuna masuala ya uongozi na wanachama. Kwa hiyo taasisi hii imesajiliwa kitaifa, ambao usajili wake umefanyika Dodoma, ambao sisi huku inakuwa ni sehemu ya viongozi ambao tayari viongozi wakuu wa kitaifa walifanya utaratibu huo wa kusajili.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunatumia usajili mmoja tu wa kitaifa. Kwa maana hiyo sisi kama vijana wa Kitanzania tuliona kuna fursa ambazo zipo ndani ya nchi yetu, lakini vijana wenzetu hawawezi kuzipata, lakini zipo fursa ambazo tunaamini tukishirikiana kwa pamoja tuna uwezo wa kujenga, kuhakikisha vijana wenzetu, hasa sisi vijana wenyewe ambao tuko katika TK Movement tunaweza kunufaika kupitia hivi. Na tunaamini katika umoja ni katika kujenga zaidi kuliko katika mtu mmoja mmoja.
Okay.
Na serikali yetu inafanya vitu vikubwa sana, na ndio maana hata ukienda katika vision yetu tunasema tunayasemea mazuri ambayo yanayofanyika.
Okay.
Lakini pia serikali yetu inatoa fursa nyingi kwa vijana.
Kwa hiyo sasa, baada ya kukutana wachache, tukakutana, tukazungumza, tukaona waasisi wa nchi yetu hii walikuwa ni wazalendo. Waasisi wa nchi yetu hii walijitolea. Waasisi wa nchi yetu hii walipenda utaifa wao. Sisi kama vijana, kwa nini tusifanye hayo katika nchi yetu, na sisi tukafata misingi ya wazee wetu, tukafata misingi ya watu waliotutangulia, viongozi wetu, tukaungana kwa pamoja ili sasa kuibua fursa zile vijana wenzetu waweze kunufaika nazo, na sisi wenyewe ambao tunashiriki katika vuguvugu hilo tuweze kunufaika. Kwa hiyo tuliungana kwa pamoja, tukaona ni jinsi gani sasa ya kuweza kushirikiana ili tutoke katika njia moja kwenda kwenye njia nyingine.
TK Movement inahusisha watu wa aina gani?
TK Movement imeshiriki katika matabaka yote. Maana yake tunapozungumzia TK Movement utakuta humu kuna wajasiriamali, mama lishe, watu wa machinga, tuna wanasheria humu, tuna madaktari, tuna manesi, tuna watu wa daladala. Hatujaacha, tuna watu walemavu pia tunao humu. Lakini hatujaacha hivyo, tumeenda katika vyuo na vyuo vikuu, lakini pia tukasema kuna misingi ambayo mara nyingi watu wengi wanaisahau katika masuala ya sekondari, wanafunzi. Kwa sababu tunaamini katika wanafunzi wakianza kujengwa bado wadogo, hata uzalendo wa nchi yao itakuwa ni rahisi sana kujitolea. Kwa hiyo tumeshiriki makundi yote.
Okay, na ndani ya makundi haya TK Movement inajihusisha na masuala yote ya kisiasa.
Hapana, sisi hatuna masuala ya kisiasa, lakini japo haikatazwi mwana TK kuwa katika nafasi za kisiasa.
Kwa hiyo viongozi wote Chadema wakiamua wakasema tunaingia ndani ya TK Movement wanaruhusiwa, CCM, NCCR.
Of course, wanaruhusiwa kwa sababu ni utaifa huo.
Mna programu gani ndani ya TK Movement ambazo mnazifanya za kuwakomboa vijana?
Programu ambazo tunazozifanya, kwanza sisi ambacho tunachokifanya cha kwanza, kabla hatujafanya jambo lolote tunafanya research. Kwa sababu sisi kama TK ni tofauti na makundi mengine. Makundi mengine yanaenda kuzungumzia, na sasa hivi nadhani unaona kuna makundi mengi yanaibuka, wanasema mama anaupiga mwingi, mama anaupiga mwingi, lakini hawana figure wala hawana data. TK Movement ikisema inashuka labda mfano leo Kirumba, tunaenda kutafuta data za Kirumba, mama ameweka fedha kiasi gani katika kata ya Kirumba, na zile fedha zimeenda sehemu gani na sehemu gani, na je hizo fedha zimefanya kazi ile ambayo ilikuwa imeelekeza kama mama. Kwa hiyo sisi TK Movement ni kiunganishi wa serikali na wananchi, hatuendi kugombanisha serikali na wananchi. Maana yake tunaenda kuzungumzia kitu reality ambacho kimefanyika katika eneo husika.
Mmesema mnafanya research kwa maana ya utafiti kwenda kuangalia, je, kile ambacho kimeletwa na serikali kupitia rais, je, kimefanya kile ambacho imetekeleza kile ambacho kilitakiwa kufanyika. Katika tafiti zenu nini mlichokibaini? Wapi panatekelezeka, wapi hapatekelezeki?
Ni kama ilivyo kwa mwanadamu, mwanadamu hakosi mapungufu, na serikali kila siku inavyozidi kufanya, hata ukiangalia upande wa Marekani bado hajaishi inaendelea kufanya. Kwa hiyo na nchi yetu inaendelea kufanya. Mfano mmoja tuliufanya ambao tumefanya kazi na wananchi, tutakuelezea katika kata ya Nyamanoro. Tulipita pale, tumekutana na vijana wenzetu wa bodaboda, tukawa tunajaribu kuwazungumzia, kuwapa elimu ya TK Movement. Na waliipokea wakasema, sasa kama nyinyi mnatufungulia fursa, sisi tunapofanya biashara zetu katika mtaa huu wa Green View hapa kupandisha juu pale, tunapata abiria. Lakini kutokana na mazingira sasa ya barabara yetu na miundombinu yetu kuwa mibovu, mngetusaidia namna gani nyinyi mngetusaidia katika upande wa serikali, wakaweza kutusaidia hii barabara, sisi ikaweza kukaa ikapitisha vizuri, na sisi tunaweza kujipatia fursa kupitia barabara hiyo. Sisi kama TK Movement tukaongea na viongozi wa serikali, hasa kupitia mbunge ambao sababu tunaona hili jambo ambalo linaishia tu kwa mbunge wala sio katika serikali kuu. Tukazungumza na mbunge wa jimbo husika, tukamwambia tumekutana na vijana ambao wako katika eneo lako, wanahitaji wapate angalau moramu hapa na wanaweza kujitolea, na sisi kama vijana ambao tumesema tunajitolea, tunaweza tukajitolea kusambaza nao moramu barabara iweze kupitika, lakini si wao tu katika upande wa bodaboda, lakini tutakuwa tumesaidia na jamii nyingine ambao wakina mama, watoto na nini, lakini pia na magari yanaweza kupita, angalau hata kama mtu anapata matatizo kule na mgonjwa, iwe ni rahisi kumpitisha mgonjwa wake, lakini kama sio ugonjwa tu, hata kama anafanya biashara zake inakuwa ni rahisi kupitisha biashara zake,
Mmesema TK Movement mnahusika zaidi na makundi yote, lakini mnaangalia zaidi vijana. Nikiangalia lengo lenu kubwa, mnawaangalia vijana na wanawake, ndio nguvu kazi ya nchi.
kwa sababu ndio nguvu kazi ya nchi.
Na ukiangalia hata katika sensa ya watu na makazi, takriban asilimia 64 nafikiri ya watu wote ni vijana.
Yeah. Sahihi.
Nataka nijue, na nyinyi mmesema mnafanya utafiti, ukiangalia vijana wengi nchini Tanzania, lakini kabla ya nchi ya Tanzania tumeona Gens pale Kenya, lakini tumesikia pia Uganda na wao walitaka ku riot kwa maana ya kutaka kuandamana na vitu kama hivyo. Moja kati ya changamoto kubwa nchini Tanzania ambazo ukiwasikiliza vijana wengi wanaongelea ajira, wanaongelea swala la mikopo, hasa hii asilimia 10 ambayo inakwenda kwa mama, vijana pamoja na walemavu. Wanaongelea masuala ya elimu pamoja na sekta binafsi kutopewa nafasi ya kuweza kuajiri na kutoa nafasi kubwa sana kwa vijana.
Hapa mmefanya nini nyinyi kama TK Movement?
Nashukuru sana ndugu mwandishi wa habari kwa sababu sisi kama TK Movement tumeliona hilo, na ndio maana tumesema katika misingi yetu ya kwanza kabisa sisi tunaenda kutoa elimu.
Ndio.
Tunaamini sana katika elimu kwa sababu mtu akipata elimu ni rahisi sana kujisaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Katika masuala ya mikopo, mama amefanya kazi kubwa sana. Nadhani masuala ya mikopo la 10% mliona limesitishwa na ilikuwa inafanywa utafiti wa hali ya juu. Na mimi nimpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia wizara yake ya TAMISEMI kwa waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa, wameliangalia kwa upana sana. Zile 442 maana yake zamani ilikuwa kuna vikundi ambacho kikundi kimoja kilikuwa kina watu kinabeba takriban za watu 1 mpaka 30 mpaka 40. Lakini kwa sasa wamelitengenezea utaratibu mzuri sana.
Tutakuja kuendelea kuanzia hapo Kange Abdurrahman, na hii ni Hoja kwa Hoja dakika 30 nikiwa na mratibu wa TK Movement mkoa wa Mwanza Abdurrahmani Khalfan Kange ambaye niko nazungumza naye hapa, na hii ni Hoja kwa Hoja. Baki hapo. Ulikuwa unaeleza hapo kuhusiana na kile ambacho kimefanyika sasa katika eneo la mikopo kwamba Mheshimiwa Rais ameangalia, lakini Wizara ya TAMISEMI pia wameangalia na kuangalia ile swala la 442. Karibu.
Tunavyozungumzia 442 sasa hizi imeboreshwa sana kwa sababu sasa hizi unachukua takriban watu wanasema kuanzia 1 mpaka 5, 5 mpaka 10, wasiozidi watu 10. Maana yake ni nini? Kwa sababu ule mtaji ambao utakaopewa unaenda kufanyia kazi zako za kila siku, ambayo baada ya kufanya kazi zenu za kila siku na faida mtakayoipata itawarahisishia nyinyi kupata kipato ambacho kinaweza kikawakizi. Tofauti na zamani, kikundi kimoja kwa kina watu zaidi ya 30. Kwa hiyo faida ya watu 30 na faida ya watu 10 ama faida ya watu 5 ambayo ingeweza kuwasaidia katika familia zenu inakuwa ni ndogo zaidi. Mfano, let's say unaweza kupewa milioni 10. Mmefanya biashara zenu mkapata faida ya milioni 5 ambayo inakuwa ni milioni 15. Kama mko kikundi cha watu 5, maana yake kila mmoja atapata shilingi milioni moja moja. Lakini kama mmepewa milioni 10 na mko watu 30, maana yake hata ile wanajua jinsi gani ya kujiunda katika vikundi. Sisi kama TK Movement tumesema ni wazalendo. Na uzalendo tunatakiwa tukawasaidia vijana wenzetu kuwapa elimu, lakini pia tunasaidia kutoa, kwa sababu humu ndani katika package ya TK Movement na kila idara tunaenda kuwasaidia kuwaandikia katiba zile za kwao za vikundi, lakini pia tutawaandikia maandiko mradi, na hapo ndio sehemu kubwa ambapo vijana wengi wanafeli katika kupeleka katika halmashauri zetu kuweza kupatiwa fedha. Kijana anakuwa na wazo zuri la kuandika katika kufanya biashara yake, lakini anakuwa anashindwa jinsi ya kuliandika katika karatasi ili limshawishi yule afisa aweze kumpatia fedha.
Okay.
Sisi kama TK sasa tunaenda kukutana na vijana hao kwa sababu package yetu ipo vizuri. Tuna watu ambao wamebobea katika masuala yao ya maandiko mradi, tunawasaidia wanaweza kuandika andiko mradi hilo.
Tumeona kwenye eneo la mikopo mnasema mnasaidia vijana kuandika andiko mradi. Kwenye ajira, vijana wengi wanalalamika tatizo la ajira nchini Tanzania kwamba ni moja kati ya tatizo kubwa sana ambalo lina wafanya wanashindwa kuona kama ni sehemu na wanafurahia ile keki ya nchi hata wao. Hili mmelifanyaje?
Swala la ajira sio Tanzania tu, na lazima niweke wazi na vijana wengi walielewe hilo. Swala la ajira liko duniani kote.
Okay.
Lakini sisi tunaenda kumsaidia vijana kwa sababu tunaamini saizi tuna wahitimu wengi sana wa vyuo na vyuo vikuu. Ile elimu yake tu ni ajira tosha. Kwa maana tunamwambia ile elimu yako uliyoipata, uliokuwa labda ni afisa kilimo, jikite kujiunda katika makundi watu watatu, wanne, watano, muingie katika masuala ya kilimo. Ulikuwa katika masuala ya engineer, jikiteni katika watu watatu, wanne, watano, tengeneze kikundi chenu, muingie katika masuala ya engineer. Usitegemee serikali kwa kuajiri, lakini ile elimu ambayo serikali yako imekupa basi itumie kunufaika katika maisha yako. Kwa hiyo sisi katika vijana tunapokutana nayo tunajaribu kuangalia, na ndio maana ukiingia katika masuala ya TK utaona kuna app yetu tumeorodhesha pale, ili kila kijana anakuwa anaweka na CV zake ili tuweze kumsaidia. Tukiona kama ni dereva anasaidiwa katika masuala ya dereva. Kwa hiyo tuna connect na serikali kuongea kama ni jinsi gani ya kuweza kuwasaidia.
Mpaka sasa hivi mmekwisha saidia vijana wangapi? Nimeona TK Movement mmefanya uzinduzi Dodoma, mmefanya uzinduzi Mwanza, na haya ni maeneo ambayo ni majiji makubwa na ni mikoa mikubwa sana hapa nchini Tanzania. Mmefanya Tabora, mmefanya Kagera, mmefanya Simiyu, mmefanya Mbeya, mmefanya Songwe. Baada ya kufanya uzinduzi huu na kukutana na vijana wengi sana ambao tumekuwa tukiwaona, mmekwisha fanya kitu gani ambacho mnasema hiki tumekifanya kama sisi kama TK Movement na ni sehemu ya mafanikio?
Katika masuala ya ajira sisi kama TK Movement, kwanza ujue TK Movement bado ni changa, imeanzishwa mwaka 2023 mwezi wa 12, lakini uzinduzi wake umefanyika mwezi wa 5 tarehe 25 mwaka huu. Maana yake tuna miezi kama mitatu tu.
Kwa hiyo sisi tunachokifanya sasa hizi kwanza ni kukusanya data za vijana wenzetu ili tufahamu ni namna gani ya kuweza kuwasaidia katika nyanja tofauti. Leo mimi nikisema tunakusaidia wewe, sijajua taaluma yako, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tumeanza kukusanya data zile ili kila kijana, ndio maana tunasema jiunge katika TK, tukusanye data alafu tugonge milango, kwa sababu sisi tunafanya kazi na serikali.
Okay.
Na mimi nishukuru serikali ya mkoa wetu wa Mwanza, hasa hususan katika ofisi ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Mtanda pamoja na rasi wake wametupokea sana. Na hata hizi takwimu ambazo tunasema sisi tunaweza kuzizungumza kwa wananchi ni takwimu ambazo tunazipata katika ofisi ya serikali.
Okay.
Kwa maana tungekuwa tumefungiwa milango ya serikali, hata haya tunayozungumza leo tusingeweza kuyazungumza. Kwa hiyo serikali yetu ya mkoa wa Mwanza na hususan katika mikoa mingine, nadhani umeona hata mkoa wa Kagera, mama ameona vijana wa TK wamejihamasisha na wamekuwa ni wazalendo, wameweza kuwapa hekari 50 kwa sababu ya kuwasaidia vijana. Kwa maana vijana wataenda kulima, watatoka katika masuala ya kukaa idle katika mitaani kwetu. Kwa hiyo tunazungumza haya ili tuweze kuwasaidia vijana wenzetu, lazima wakae katika database.
Okay.
Na ikishaingia katika database, sasa tutaanza kugonga milango ya serikali. Bana, tuna vijana ambao ni 6 ambao ni madereva, na hapa ofisini kwako kuna ofisi, kuna nafasi za udereva. Tunaomba kupitia TK vijana hao wapate ajira.
Mlezi wa TK Movement ni nani?
TK Movement kila mkoa. Mimi katika mkoa wangu, kila mkoa ina mlezi wake. Katika mkoa wa Mwanza leo ninapozungumza, mlezi wangu ni mkuu wa mkoa.
Mlezi kitaifa?
Mlezi wa kitaifa wanafahamu viongozi wa kitaifa, kwa sababu sisi tumeamua kila mmoja katika nafasi yake aweke mlezi wake. Sisi katika mkoa wetu wa Mwanza tuna mlezi ambaye ni mkuu wa mkoa.
Lakini Kange, wewe ni mratibu wa mkoa, lazima mnakutana nyinyi. Mratibu wa mkoa manake anaingia katika vikao vya kitaifa.
Ni sahihi tunazungumza katika mlezi wa kitaifa, lakini unapozungumza mlezi wa kitaifa lazima wakuambie viongozi wako mlezi wa kitaifa ni nani.
Kwa hiyo nyinyi hamna mlezi wa kitaifa au wewe ndio umfahamu?
Bado haijawa assurance. Kwa maana hiyo hilo jambo ama hilo swali tukiwauliza viongozi wetu wa kitaifa wanaweza kumzungumzia, kwa sababu wao ndio watakaokuwa wamemteua wao.
Kuna uhusiano gani kati ya TK Movement na Hussein Bashe?
Hussein Bashe ni tunaweza kusema ni jenerali ambaye ni kiongozi ambaye anaipenda taifa lake, lakini hakuna uhusiano wowote zaidi ya TK Movement na Bashe.
Okay. Kwa nini kusiwe na uhusiano kati ya TK Movement pamoja na Ridhiwani Kikwete ambaye ni waziri wa vijana, kazi, ila kuna uhusiano mkubwa kati ya TK Movement na Hussein Bashe ambaye ni waziri wa kilimo?
Unajua Bashe ni mtu ambaye ametoka umoja wa vijana katika chama chao kule cha CCM, si ndio? Umeelewa? Lakini ni kiongozi ambaye anapenda kuona kijana anasogea mbele kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo ni mtu ambaye amefungua milango kwa vijana.
Kwa hiyo ni mdau tu wa maendeleo pale.
Unapokuwa na ushauri, ni mdau wa maendeleo ambaye mkipeleka jambo lenu anawasikilizeni na anaweza kuwasaidia katika mawazo namna moja ama nyingine.
Kama ni mdau wa maendeleo, katoa vijana wangapi ambao wako nje kawaingiza BBT kwenye miradi yake ambayo tunaiona Build Better Tomorrow? Tunaona vijana wengi wanaenda kule. Waliotoka TK Movement wakapewa fursa kule ni wangapi?
Vijana wako wengi, na ninapozungumzia katika mkoa wetu wa Mwanza kuna vijana 6. Mimi nimetembelea ule mradi.
Ambao wako chini ya TK Movement au wako ni vijana ambao ni wanachama wa TK Movement?
Ni wanachama wa TK, ni wanachama wa TK Movement, lakini pia sio mkoa tu wa Mwanza ambao ukizungumzia wilaya kuna Ilemela, wa vijana mnanufaika na mradi huo, kuna vijana wa Nyamagana mnanufaika na mradi wa BBT, kuna vijana wa Sengerema nimekutana nao na tukazungumza na kila mmoja saizi ana hekari za kutosha pale katika mradi wa BBT.
Okay. Amuoni kwamba kunakuwa kuna double standard kama mnakuwa na mahusiano makubwa na waziri wa kilimo kuliko waziri wa vijana? Hii inatengeneza picha gani?
Sisi mawaziri wote tuna mahusiano mazuri, na hata ukiangalia uzinduzi wetu kipindi hiyo tumezinduliwa na waziri wa vijana, ajira na vijana ambaye alikuwa ni Deogratias Ndejembi.
Ndejembi.
Ndejembi ndio alizindua uzinduzi wa TK Movement. Na kwa nini tulimweka Ndejembi?
Ambaye sasa hivi ni waziri wa ardhi.
Kwa sababu tunaamini yeye ndio alikuwa katika idara ya sisi ambayo tunaizungumzia.
Alikuja pale kama mgeni rasmi, mgeni maalum?
Alikuja kama mgeni rasmi.
Kama mgeni rasmi.
Yeah.
Okay. Okay, sawa.
Lakini sio yeye tu, alikuwa na mawaziri wengi. Lakini pia sio yeye katika masuala ya mawaziri, tulikuwa tuna naibu spika wa bunge ambaye ni mzee wetu na anafahamika, ni mtu ambaye anaipenda vijana, anaipenda maendeleo ya vijana. Kwa hiyo naye tulikuwa naye pale.
Kuna watu wanasema wanahusisha TK Movement kama kundi ambalo limetoka kwenye ile Friends of Lowassa limeingia kutengeneza na kwa TK Movement. Kuna ukweli wowote?
Hapana. TK Movement ni kitu kingine na Friend of Lowassa ni kitu kingine.
Wanasema wanachama wametransform kutoka huko wamekuja kwenye kundi jipya.
Hapana, mimi nitakataa hilo kwa sababu TK Movement ukaenda ukiangalia kuna wadau wengi sana ambao ni wapya wa TK Movement wala hawakuwepo katika Friend of Lowassa.
Mnafadhiliwa na nani?
Hatufadhiliwi na mtu yoyote, tunajitolea.
Mabango, tisheti, miziki, mnajitolea kwa maana wanachama mnachanga ama mnajitoleaje?
Ni uzalendo. Ni uzalendo. Yaani sisi tunachanga.
Hebu tu.
Yaani umeona hii t-shirt ambayo nimeitoa hapa.
Nimelipia kwa fedha yangu.
Okay.
Umeelewa?
Mm.
Nimetoa shilingi 30,000, tumezungumza, unamwambia na mwanachama, kwa sababu mtu kwanza lazima hata kama dini yako unatakiwa uihubirie dini yako mtu aifahamu.
Mm. Mm.
Unajua mtu akiishi katika imani, imani huwa ni kitu kibaya sana.
Mm.
Mtu akishaamini katika kila anachokiamini, huwa ana uwezo kufanya chochote ambacho anachoweza kuamini katika fikra zake.
Kwa hiyo hata zile safari nakumbuka wakati mnafanya uzinduzi, na rejea hivi punde tukiwa tunaendelea na hoja kwa hoja, niko na mratibu wa TK Movement mkoa wa Mwanza, Abdurahmani Kange. Na mtazamaji wa News Update Media, unayo nafasi ya kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii yote, Facebook, YouTube pamoja na Instagram kwa kuandika pale News Update Media, na moja kwa moja utaweza kutupata bila tatizo lolote. Lakini pia unayo nafasi ya kututumia maoni yako kupitia nambari ya simu ambayo inaonekana hapo chini. Na kipindi ni Hoja kwa Hoja ambacho tunaendelea kuyadiskasi na kuyajadili mengi kuhusiana na uchumi, siasa, masuala ya kijamii, lakini fursa mbalimbali ambazo zinajitokeza nchini Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Na siku ya leo niko na mratibu wa taasisi ya TK Movement Taifa Letu Kesho Yetu, mkoa wa Mwanza, ndugu Abdurrahmani Khalfan Kange, ambaye yeye ninazungumza naye takriban dakika 30 kujua hasa juu ya taasisi hii na namna ambavyo wanafanya kazi. Abdurrahmani, umeniambia kuhusu kwamba ni kundi la kujitolea hili, hampati fungu kutoka sehemu yoyote. Nachojiuliza, watu walikuwa wananiuliza hapa, wananitumia maswali, wanasema mlikuwa na uzinduzi Dodoma, lakini mlisafirisha vijana zaidi ya 10,000 kutoka nchi nzima. Walikuwa wanajilipia nauli, wanajigharamia kulala, kula, kila kitu, ama kuna mdhamini ambaye alijitokeza hapa katikati?
Ndugu mwandishi habari, TK Movement ndio maana tukasema tuna walezi.
Mm. Okay.
Na ulinikatisha pale mwanzo, sisi katika mkoa wetu wa Mwanza tuna walezi wasiopungua 7.
Mhm.
Lakini hawa walezi ni watu ambao unawapelekea wazo. Lakini pia tuna wadau mbalimbali ambao wanapenda maendeleo na wanapenda kuona nchi inatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi katika TK Movement katika mkoa wetu wa Mwanza tulipofanya utaratibu wa kwenda kwenye safari moja, tulitafuta wadau wakatuwezesha namna gani ya kupata nauli ya kutoka Mwanza kwenda Dodoma.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo tulipitia wadau wetu tukaweza kufanikisha zoezi la kwenda Dodoma. Lakini nikwambie kabisa, katika vijana ambao walinishangaza ni vijana wa mkoa wa Mwanza.
Mhm.
Kutokana na mazingira ya Dodoma kutokuwa na fedha, watu walilala kwenye magari kwa sababu ya uzalendo wao.
Okay.
Kwa sababu tulikosa fedha za kulala katika mahoteli, lakini watu tukalala kwenye magari ili kuhakikisha tunashiriki katika uzinduzi wetu wa kitaifa katika mkoa wa Mwanza.
Mm. Mm. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, limekuwa likieleza juu ya tatizo la afya ya akili, na linaonekana kundi kubwa sana ambalo limeathirika mpaka sasa hivi ni kundi la vijana kwenye swala la afya ya akili. Lakini kuna eneo la pili ambalo tukianza kuna ile afya ya akili, nyinyi kama TK Movement huku mmepagusa kiasi gani kuhakikisha mna transform vijana watoke kwenye misongo ya mawazo waende kwenye hali ambayo ni nzuri, kwa maana ya kuwasaidia kielimu, lakini kuwasaidia ushauri na vitu kama hivyo? Maanake vingi tunaangalia mmejielekeza zaidi kwenye fursa kuliko kuangalia pia hili tatizo.
Ndugu mwandishi wa habari, nikwambie tu kitu kimoja. TK Movement ukiangalia katika utaratibu wake imejitizama katika upana mkubwa sana katika masuala ya afya ya akili, kwa sababu tunapoizungumzia swala la afya ya akili, vijana wengi wamekuwa wanakutwa na tatizo hili kwa sababu ya kutokuwa na nafasi ya ajira, kutokuwa na nafasi ya kazi, lakini ni kukaa katika mtaani anajikuta amekuwa dormant.
Mm. Mm.
Sasa sisi kama TK Movement tunaenda kukutana na wale vijana na kuwaelezea fursa mbalimbali kupitia nafasi zao. Kwanza tunawaambia kitu kimoja, kazi yoyote usiichague. Kazi usichague kwa sababu tunaamini sisi katika kipato, hatuamini katika kazi.
Mhm.
Huenda leo ukafanya kazi ya kuuza karanga, kipato chako kikawa ni kikubwa kuliko mtu anayefanya kazi ya hospitali au kazi anayefanya TRA ama kazi anayefanya katika ofisi za serikali.
Mm.
Lakini sasa kijana wewe, je, katika fikra yako? Ndio maana sisi TK Movement tunasema tunaenda kumbadilisha kijana fikra.
Mhm.
Maana yake tunaenda kuzungumza naye. Na unapozungumza na mtu ndio unajua ni jinsi gani sasa kijana huyu ni kitu gani ambacho kinachomkabili.
TK Movement mna wataalamu kiasi gani wa kukabiliana na hili jambo la tatizo la afya ya akili?
Sisi kama TK Movement ndio maana nasema kila nyanja ina package yake.
Mm.
Kwa maana leo tunapozungumzia swala la afya ya akili tuna mtu mwenye taaluma hiyo ndio atakaye.
Mna vitengo vingapi pale? Tukipima TK Movement vitengo vyake kwa mfano hapa Mwanza mna idara ngapi?
TK Movement ina idara kama 7 hivi, kama 6.
Mhm.
Tuna idara ya elimu na mafunzo, lakini tuna idara ya wanawake, Tuna idara ya uchumi na mipango, tuna idara ya watu wenye ulemavu wa makundi maalumu, umeelewa?
Mm. Mhm.
Lakini tuna idara ambayo ya wanavyuo na vyuo vikuu, tuna idara ambayo ya wanafunzi.
Okay.
Maana yake kila idara ina package yake ambayo ina viongozi wake ambao wanakwenda kushiriki katika nafasi hizo.
Okay. Na kwa hiyo kama mna idara, nimesikia pia mna idara ya elimu, na kwenye elimu tumeona pia moja ya changamoto, watoto wengi, Mheshimiwa Rais ameruhusu watu waende shule bure. Kwa mfano shule za msingi ni bure, sekondari ni fedha kidogo sana, pengine ni bure, vyuo vikuu pia tunaona watu wanapata mikopo. Kuna makundi mengi sana ya watoto wajaenda shule hapa, kuanzia shule za msingi, na nyinyi mmesema mnaanzia misingi mpaka vyuo vikuu kuhakikisha watoto watoki shuleni, hawa drop, lakini wanafika kwenye malengo ambayo wanayafanya.
Ndugu mwandishi wa habari, kwa sababu kutokana na muda tu, kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo ameiwekeza katika sekta ya elimu. Katika mkoa wetu wa Mwanza takriban mabilioni ya fedha ambayo ameweka katika fedha katika masuala ya elimu. Lakini tunapozungumzia TK Movement tunaenda kuhamasisha, lakini pia kwa kina mama, wazazi, kwa sababu tunaamini malezi mazuri yanaanzia kwenye familia. Kijana mzuri anapoandaliwa kwenye familia, hata kwenye jamii atakuwa ni mzuri pia. Kwa hiyo sisi tunaenda kushauriana na wazee. Na ndio maana ukiangalia TK Movement inasema ni makundi yote kwa ujumla, kina mama na wazazi na vijana.
Okay.
Tunapoenda kuzungumza nao, tunaenda kumwambia mzazi ni namna gani aweze kumsaidia mtoto wake aweze kupata elimu ili baadaye aweze kujiendesha yeye mwenyewe na sio tegemezi katika masuala hayo. Kwa hiyo serikali yetu imeshatutengenezea madarasa na imeboresha miundombinu pia vizuri, kwa sababu wanakaa sehemu nzuri kama vijana, kama watoto wetu.
Okay.
Kwa maana hiyo sisi kazi yetu ni moja tu, kumwambia mzazi, mchukue kijana wako mpeleke shuleni akapate elimu. Lakini pia vijana katika upande namna moja ama nyingine, ambaye mtu kashamaliza darasa la 7, tunamwenda kumpa elimu aweze kuendelea form 1, form 2, form 4 na 5 na 6 aweze kumaliza, kwa sababu serikali hii imeenda kutoa bure katika nafasi hizo. Kwa hiyo sasa wewe kijana unashindaje kwenda kusoma ili uweze kupata elimu yako?
Kwa hiyo mnahamasisha zaidi huko.
Tunaenda kutoa elimu na kuhamasisha ili waweze kushiriki.
Mheshimiwa Rais amekuwa ni muumini mkubwa wa maridhiano, ndio maana anatembea na zile 4R. Unaona kila sehemu anapokwenda anaihubiri 4R, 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 na lengo lake ni kuhakikisha anatengeneza umoja na mshikamano wa kitaifa kama ambavyo wazee wetu huko nyuma waliwahi kufanya. Tangu mmeanzisha hii movement na kuzunguka maeneo mbalimbali, kuna sehemu yote mlishawahi kupandisha viongozi wa vyama vya upinzani kuzungumza na vijana kama ni waumini wa demokrasia?
Of course, hata kwenye yani katika uzinduzi wetu sisi wa TK Movement kitaifa alikuwepo mwenyekiti wa vijana wa CCM ambaye ni Mheshimiwa Kawaida, lakini pia tulikuwa na mwenyekiti wa ACT Wazalendo, naye alishiriki pale wa vijana.
Okay.
Lakini ukiachia Kagera juzi tulikuwa na kiongozi wa Chadema, lakini pia hata Mwanza sisi tulialika viongozi wa Chadema.
Okay.
Kwa hiyo sisi huku tunapozungumzia hawakuweza kushiriki, lakini mwaliko tuliupeleka katika ofisi zao.
Wao mliwalika walikuja wakuja? Okay.
Lakini ninachokizungumza sisi kama TK tunapozungumzia 4R ni sisi ambao tunaiishi katika maisha ya 4R. Maana yake humu hatujali itikadi, hatujali udini, hatujali ukabila, wala hatujali ukanda. Kama tunaishi katika utaratibu huo, tunaangalia utaifa, maana yake tunaishi katika misingi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tarehe 27 mwezi wa 11 ni uchaguzi wa serikali za mitaa. TK Movement ni kundi ambalo linaongoza vijana pamoja na wanawake. Mmewahamasisha kiasi gani katika masuala mawili? Kwanza, kujiandikisha kwa wingi kwa ajili ya kupiga kura na kuchagua viongozi wanaowahitaji, lakini cha pili, kujitokeza kwenda kugombea nafasi za wenyeviti serikali ya mitaa.
Sisi kama TK Movement ndio kusema tunasemea kauli yetu, kwa sababu tunaamini kiongozi huwa anaandaliwa na kiongozi huwa anatafutwa. Maana yake ili uweze kumwandaa kiongozi lazima uanze kuandaa mazingira kumpata kiongozi.
Okay.
Na sisi kama vijana na tunaendelea kutoa elimu hiyo sana. Hata juzi tulikuwa kwenye nane nane, tulikuwa tunajaribu kufanya usajili wa wanachama wetu, lakini pia tulikuwa tunaendelea kutoa elimu ya watu kwenda kujiandikisha katika daftari. Maana yake ni nini? Unapoenda kujiandikisha daftari saa hizi, maana yake utaenda kumtafuta kiongozi ambaye ni mzuri, mwenyekiti wako wa serikali za mtaa, ambaye anashughulika na shughuli zako za kila siku katika mtaa wako.
Tunarejea hivi punde kwa ajili ya kuja kumalizana na mratibu wa TK Movement mkoa wa Mwanza, Abdurrahmani Khalfan Kange, na hii ni Hoja kwa Hoja. Endelea, usibaki, usiondoke hapo. Ulikuwa unaeleza hapa kuhusiana na namna ambavyo mmewahamasisha vijana kujiandikisha kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Yeah. Sisi kama TK Movement, kwanza ni waombe vijana wenzangu ambao mpaka sasa hawajajiandikisha kujiandikisha, kwa sababu hakuna wajibu bila haki.
Haki yako ya kumsingi ya kumtafuta kiongozi wa serikali za mtaa ni wewe mwenyewe kama kijana unatakiwa kutoke.
Mm.
Lakini sio kijana tu, akina mama, wazee na watu wote ambao tayari kwa mujibu wa utaratibu wa sheria ambayo imewekwa kuanzia umri wa miaka 18 wanatakiwa kwenda kujiandikisha, wakajiandikisha kama kwa hawajajiandikisha, kwa sababu tunaenda kutengeneza kiongozi na kiongozi anaanza katika misingi wa serikali za mtaa, ili kesho na kesho kutwa unapokuja kuanza kulaumu, basi ukilaumu ambao kiongozi uliomchagua, sio kiongozi ambao kumchagua kesho unaenda kumlaumu.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo tunaamini vijana kwanza wajiandikishe, lakini pili wakajitoe, kuhakikisha wanaanza kujitolea na wao kuomba na kuchukua fomu kugombea nafasi za serikali.
Mm. Mmeifanya hiyo kuwa ajenda au ni kuhamasisha?
Ni ajenda yetu sisi. Sisi ni ajenda yetu kwa sababu tunaamini katika vijana ambao saizi wana uwezo mkubwa wanaweza kujitolea katika masuala ya serikali na kusimamia serikali.
Ndio ajenda yenu. Mm. Mimi mwenyewe pia naamini katika vijana kwenye uongozi. Kuna mtu mmoja hapa kaniambia changamoto ya TK Movement kwanza ni financial problem, sababu mtandao huu ni wa kujitolea, lakini mwingine akaniambia kutokuwepo kwa uongozi imara kutokana na watu kuweka maslahi binafsi mbele kuliko mtandao huo wa vijana. Kuna watu ambao mnaweka maslahi mbele.
Yaani katika TK Movement swala la maslahi halipo kwa sababu jambo lote liko wazi.
Mm. Mhm. Yeah.
Lakini swala la fedha hilo mimi nasema ni changamoto kwa sababu watu wanajitolea. Kwa hiyo tunawaomba wadau mbalimbali wenye uwezo wa kusaidia, kwa sababu vijana wameshaamua kujitolea kwa ajili ya nchi yao, basi wenyewe waweze kuja kusaidia katika masuala ya kiuchumi ili kupush kuelekea katika malengo ambayo TK Movement tunayatarajia.
Mm. La mwisho anasema viongozi kwa mfumo hii taasisi, viongozi ni kwa mfumo wa kupeana, sio uchaguzi. Wanaomba uchaguzi. Nataka tujue hapa TK Movement mlipeanaje hivyo vyeo?
Unajua katika masuala
Wewe ulichukuaje uratibu ukawa na msaidizi?
unajua sisi ni package.
Mm.
Na siku zote unapoanza kutengeneza msingi wa nyumba huwa unaanza watu wachache. Lakini unapoanza kufika kwenye hatua ya kujenga gorofa watu wengi wanaongezeka.
Mm. Mhm.
Sasa mwanzo katika masuala ya uchaguzi ilikuwa ni ngumu kwa sababu wanachama wake na wenyewe na idadi yao ilikuwa ni ndogo.
Mm.
Kwa hiyo kwa misingi hiyo ilianzia ngazi ya kitaifa, inakuja ngazi ya kimkoa, ngazi ya kiwilaya, ngazi ya kata.
Mm.
Na mandate hiyo sasa ilivyo katika katiba yetu sasa.
Katiba inasemaje? Uchaguzi.
Katika katiba yetu ina sehemu zote hizo mbili.
Mhm.
Ina sehemu ya kuteua na ina sehemu ya kuchaguliwa. Kwa maana hiyo katika misingi baadaye sasa tutakapokwenda na kuteua.
Mm. Inakuteua na kuchaguliwa. Nani anayeteua, nani anayechaguliwa?
Very good. Katika masuala ya uteuzi, katika viongozi wa ngazi ya wilaya, kamati ya uratibu ya mkoa itachagua viongozi wa wilaya.
Mm. Mhm. Mm.
Na katika nafasi ya ngazi ya wilaya, kamati ya uratibu ya wilaya itachagua viongozi wa kata.
Mm. Uchaguzi wa TK Movement ni kila baada ya muda gani?
Katika utaratibu wetu sisi kwa sasa tutakwenda kila baada ya miaka mitano mitano.
Mm. Ambao unamchagua nani na nani na nani?
Itachagua viongozi wote ambao wanatakiwa kuwepo pale.
Kuanzia mwenyekiti wa kitaifa, na mimi nitaomba nafasi hiyo ya kugombea wenyekiti wa TK Movement Taifa.
Yeah. Karibu sana.
Cha kumaliza kutoka kwako Abdurrahman Kange ambaye ni mratibu wa Mwanza, lengo lenu kama wana Mwanza, wana TK Movement, mnatarajia nini walau kufikia 2025?
Sisi kwanza saizi tunajikita zaidi katika usajili wa wanachama, lakini pili tunajikita zaidi katika kwenda kutoa elimu kuhusu masuala ya asilimia 10 vijana na kina mama waweze kunufaika.
Mhm. Okay.
Lakini tatu, tunajitahidi kuwaambia vijana wakajiunde katika makundi mbalimbali ambayo yanaweza kujisaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mm. Nyingine.
Lakini la nne, sisi kama vijana tunahamasisha, tunaamini fursa nyingi hasa katika mkoa wetu wa Mwanza zipo.
Mm.
Wasilale, wajitoke, watoke na waweze kufika katika ofisi za serikali, kwa sababu taarifa zile nyingi zipo pale kwa ajili ya kuweza kuwasaidia katika sehemu moja ama sehemu nyingine.
Mm. Kwa kumaliza, mmesema nyinyi pia ni kundi ambalo linaangalia fursa na kuwaonesha vijana. Mmekwisha enda kuwaonyesha vijana na wakatuambia fursa, na naomba director wangu wa kamera uniongeze tu hata dakika mbili walau wakati namaliza juu ya hili. Mmekwisha enda kuwaonesha vijana juu ya fursa. Mwanza tuna daraja la Busisi ambalo liko mkoa wa Mwanza na limejengwa na tunatarajia litakamilika hivi karibuni. Lakini tuna meli MV Hapa Kazi Tu ambayo ni meli kubwa sana inayo uwezo wa kubeba abiria zaidi ya 1500 pamoja na viongozi wakubwa, marais zaidi ya watano, magari zaidi ya 400. Kwa hiyo ni meli kubwa sana. Lakini tunayo SGR, Standard Gauge Railway, ambayo inapita hapa. Nikipima maeneo hayo makubwa matatu kuanzia daraja, meli, reli, barabara, ninaziona fursa nyingi sana hapo. Kwanza mmekwisha enda kutembelea hiyo miradi na kujionea, lakini mbali na hiyo tuna viwanja vya ndege, tuna sekta ya utalii. Ukipima Mwanza kwenda Serengeti ni karibia kilomita 100 kama na 17. Tuna ziwa ambalo linaingia takriban asilimia 52. Ziwa Victoria liko katika kanda ya ziwa, asilimia chache sana limeingia Uganda na maeneo mengine. Hii ni sehemu pia uvuvi huko tunauona sekta hiyo. Haya yote haya mnayaona kweli vijana, ama Tunahitaji kitu gani hapa ili tuweze kuyafanyia tathmini, tuyafanyie fursa, tuyaingie na kuyatumia haya?
Ndugu mwandishi wa habari, kwanza nikushukuru kwa kuziona fursa hizo ambazo sisi tulikuwa tunazungumza, tukasema tunazungumza jambo ambalo tumefanya research, na sio hapo tu katika hayo, lakini tuna stendi yetu ya Nyegezi, tuna stendi ya Nyamhongolo, ni fursa pia, na vijana wengi wananufaika kupitia stendi hizo. Ukiachilia hizo madaraja, SGR, ukiishi masuala ya airport, kuna fursa nyingi. Ndio maana tunasema katika mkoa wetu wa Mwanza ni hub ya kanda ya Ziwa, na Mungu akijalia haya maelekezo na matarajio ya Mheshimiwa Rais ambayo anatarajia katika mkoa wetu wa Mwanza itakuwa imebadilika kwa kiasi kikubwa. Daraja imeshafika 91%. Umeelewa? Lakini meli pia imeshafika 90%. Kwa maana ikienda kumalizika hii, kuna nafasi kubwa ya vijana kupata ajira katika hizo sehemu. Kwa hiyo sisi kama kuna fursa nyingi.
Tukiachana ajira tu, kuna fursa bado hapa. Kwa mfano swala la kupeleka watalii tu, kutoa watalii Mwanza kupeleka Serengeti, kunahitaji
Kuna fursa nyingi. Ndio maana sisi tunasema kama TK Movement tunaenda kuwaibua na zile fikra za vijana wenzetu, tunaambia anza kutumia hiyo fursa ili usije kakuache hiyo fursa.
Okay.
Maana yake ni nini? Usikae ukatulia wakati tayari umeshatengenezewa mazingira. Serikali inaandaa mazingira, wewe unatakiwa kuyatumia yale mazingira kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Exactly.
Ndio maana kazi ya TK Movement kwenda kukutana na vijana wenzetu. Kwa hiyo sisi tunafahamu, na uzuri serikali yetu ya mkoa wetu wa Mwanza, hasa ofisi ya mkuu wa mkoa imetufungulia na imetupa fursa ya sisi kutembelea hiyo miradi yote katika mkoa wetu wa Mwanza.
Tuishukuru sana serikali ya mkoa wa Mwanza kwa kuweza kuwa sehemu ya walezi wa TK Movement, taifa letu kesho yetu, kwa kuweza kusaidiana na vijana hawa. Na mimi nafikiri ni muhimu sana fursa hizi zikawa zinaangaliwa kwa ukubwa wake na tukaona fursa hasa vijana, kuliko kukaa na kuilalamikia serikali haijafanya hiki haijafanya hiki, lakini serikali kazi yake ni kutengeneza mipango kazi, kuweka miundombinu, alafu private sectors wao wanakuja wanaingia. Ndio maana tunakuwa saa nyingine tuna mifumo hii ya PPP, private public private partnership na vitu vingine kama hivyo. Mimi nikushukuru sana Kange kwa kuweza kuzungumza na mimi kama mratibu wa TK Movement mkoa wa Mwanza, lakini niwapongeze kwa uzinduzi wenu wa TK Movement mkoa wa Mwanza. Nilishuhudia na niliona namna ambavyo mliweza kujitokeza kwa wingi. Basi kwa wingi huo huo mjitokeze pia kwenye kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, lakini mjitokeze kwenye kugombea nafasi za viongozi mbalimbali. Tunaamini sana katika vijana sisi.
Mimi nikushukuru ndugu mtangazaji kwa kunipa fursa ya kuzungumza nawe pia, lakini tunaamini sisi ndio maana tunasema masuala ya kiuchumi, masuala ya kisiasa. Kwa hiyo TK Movement inamtengeneza kuwa kiongozi.
Okay.
Kwa hiyo tutatengeneza viongozi na tunatarajia kuwa na viongozi wengi watakaotoka TK Movement kwenda kushika nafasi za serikali.
Nitatamani kuona hivyo.
Lakini pia utakuja utawaona, nitakufikishia tu. Lakini pia nikushukuru pia wewe katika nafasi yako katika mahojiano ya leo, lakini pia nikukaribishe TK Movement kwa sababu ni ya wote, haina tabaka, kwa sababu na waandishi wa habari humo wanaruhusiwa kuwepo ili habari zetu ziendelee kufika katika sehemu ambazo sisi tunatarajia kuwafikishia.
Ndio. Nitakuja. Nitakuja. Okay. Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana mtazamaji wa Hoja kwa Hoja. Hii ni News Update Media, na mimi nikushukuru sana wewe uliochukua nafasi yako kwa ajili ya kutufuatilia katika mahojiano yetu, na tukukaribishe tena siku nyingine kwa ajili ya kipindi kinachofuata. Asante na shukrani sana kwa timu nzima ya wapiga picha pamoja na waongozaji wa kipindi hiki cha Hoja kwa Hoja kuongozwa na Jamali. Niwashukuru sana, lakini mkurugenzi pia Sudi tunawashukuru na wengine wote ambao tumeshiriki. Bye bye, mimi naitwa Mansuri Jumanne, nikukaribishe tena kwa ajili ya kuendelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa News Update.